Niangukapo mimi nitasimama tena, ikiwa ni wapo Bwana ni nuru yangu, hawezi kuniacha Bwana, mimi niangamie.
Saidia kuimba hiyo wimbo.
Kunisema sema vibaya nipatapo tatizo,
Shetani wampa nafasi ndani ya moyo wako.
maombi yako mimi nitasimama tena.
Mama tena,
Ujue kwa maombi yako nitafanikiwa. Ujue kwa maombi yako mimi nitasimama tena.
mimi nitasimama tena, ujue kwa maombi yako nitabarikiwa.
Hapo kwa si vyema.
Si vyema kunisema sema vibaya,
Si vyema kunisema sema vibaya.
Imba hapo, imba hapo. Nataka uimbe hapo kwa msisitizo. Si vyema.
Si vyema kunisema
kunisema sema vibaya nipatapo tatizo.
nipatapo tatizo,
Shetani wampa nafasi ndani ya moyo wako.
shetani ndani ya moyo
Kumbuka nini?
maombi yako mimi nitasimama.
Tunahubiri. Ehe.
Na utapata baraka kutoka kwake Mungu.
Si vyema.
Kunisema sema vibaya nipatapo tatizo, shetani wampa nafasi ndani ya moyo wako.
Kumbuka kwa maombi. Unajua siku mwimbaji mzuri, kumbuka kwa maombi.
Ombi yako
Maombi yako nitasimama tena
Na kumbe wakati unamsema sema mtu, unampa shetani nafasi ya nini?
ndani ya moyo wako.
Sema Yesu nisaidie.
Yesu nisaidie, Yesu nisaidie.
Yesu nisaidie. Nisiwe msemaji wa mambo ya wengine.
Mimi ni msemaji mambo ya
Shetani akapata nafasi
shetani akapata nafasi kwa moyo.
kwa moyo wangu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. I'm going to preach in a few minutes. And my title is Do Not Rejoice Over My Fall. Do not rejoice. Don't rejoice over my fall. Usifurahie ninapoanguka, maana nijapoanguka nitasimama tena. Usifurahie nijapoanguka. Hii microphone kama iko na echo mingi sana. Usije ukafurahia anguko langu, usije ukafurahia. Usifurahie ninapoanguka, usifurahie ninapoanguka. Jamani, usifurahie, maana hata kama nitaanguka leo nitasimama tena. Watu wangapi mwasengenya? Watu wangapi mwaonea? Watu wangapi uliona jana wako sawa, leo wameanguka? Badala ya wewe kuombea ukaanza kuwasimanga. Watu wangapi? Usimsimange mtu huyo, atapoanguka leo atasimama tena kesho. Hallelujah. Praise be to God. Praise be to God. Usije ukafurahia kamwe anguko la mwanajeshi mwenzako. Usije ukafurahia kuanguka kwa Mkristo mwenzako. Usije ukafurahia anguko la mchungaji huyo. Usije ukafurahia anguko la mwimbaji huyo. Usije ukafurahia kinachomsibu mtu yule, maana kuna kesho na kesho atasimama tena. Praise be to God. Ni wangapi wamesimanga? Ni wangapi wamefurahia? Ni wangapi? Alafu dunia hii ilivyo ya maajabu, wakati wewe unafurahia anguko la mwingine, na wakati wewe utaanguka na wao watafurahia anguko lako.
Bwana Yesu apewe sifa. You'll be okay. Nenda toka chini, tutaomba pamoja. Sasa weka hapo, tutaomba. Bwana Yesu apewe sifa. Leo mtu anapitia magumu, anapitia mateso, anapitia vilio, badala umwombee, wewe namba moja kumsimanga, wewe namba moja kumsengenya, wewe namba moja kumvua uchi wake wote, badala ya kumwombea. Usije ukafurahia anguko langu, maana nitasimama tena. Esther alihitaji mtu kama Hamani atokee kwa maisha yake ili apate nguvu ya kuomba na apate neema ya kibali. Kama Hamani angelitokea, basi Esther na akina Mordekai hawangaliweza kuomba. Haleluya. Ah, haleluya. Kuna wakati unafika unahitaji kitu fulani kitokee, kibaya sio kizuri, kibaya, ili kikusaidie kuenda mahali ambapo Bwana anataka uwe. Hamani kama angelitangaza vita na Wayahudi na aseme ya kwamba atawaangamiza, basi Esther hangaliomba. Esther hangalimwambia Mordekai, waamrishe Wayahudi wote waombe siku 3, alafu nitajitokeza kwa mfalme. Nikifa nife, akinihifadhi anihifadhi. Haleluya. Kanisa, Bwana Yesu apewe sifa. Oh, haleluya. Hamani wako yuko wapi? Hamani yuko wapi? Umempata? Umeonana na Hamani ama hujaionana na yeye? Kwa maisha ya Mkristo, wakati Hamani anajitokeza, ndipo ambapo mtu huyu anguko linampata. Mtu huyu anateleza, anaanguka. Lakini Esther alijua hata kama Hamani ametangaza tuuawe, mimi sitaangalia kuuawa, nitaita mjomba wangu Mordekai nimwambie, nenda ukawaambie wanisaidie kuomba, wafunge na kuomba. Baada ya kufunga na kuomba, nitajitokeza kinyume cha sheria mbele ya mfalme, akiniangamiza sawa, akinibakisha sawa. Kuna watu unawaona leo kana kwamba wameanguka, hawajaanguka, ni Hamani ametokea. Na kama Hamani ametokea, amekuja kusisitiza na kuweka mizizi ndani mwao. Hakika watasimama na watatoka wakiwa watu wa kipekee. Usimsimange mtu hata kama ameanguka leo, usimsimange. Hata kama alikuwa mwombezi mzuri leo hombi, usimsimange. Hata kama alimkosea Mungu, wewe usiingilie kwa vita vyake na Mungu wake. Bwana Yesu apewe sifa. Ifike wakati ambapo utaona mwenzako ameanguka, utaona mwenzako amejeruhiwa, wewe ndio wa kwanza kumfunga vizuri, wewe ndio wa kwanza kumwongelesha vizuri, maana unajua hata kama leo umeanguka, kuna kesho yako, maana kesho yako itakuwa leo, kesho yako itakuwa jana, kesho yako utasimama na kesho yako utaendelea, kesho yako utahubiri, kesho yako utaimba na watu watabarikiwa, kesho yako utakomboa nafsi, kesho yako ikifika, watu watajua Bwana yuko na wewe. Hallelujah. Praise be to God. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa jina la Yesu, kila falme zote zinazomsumbua ninawaamurisha sasa, hamna nguvu, hamna uwezo. Toka ndani mwake, toka haraka, toka kwa jina la Yesu.
Achilie, toka kwa jina la Yesu, toka, toka, toka. Kila falme za devil worshiper, falme za Illuminati, watu ambao walifunga maisha ya wengine, maroho zote za giza, visirani mbalimbali, ninazikemea sasa kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yesu choma, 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 choma, choma kila maroho za giza, miinuko, visirani na mapepo yanayo mfunga. Yesu choma, Yesu choma, Yesu choma, Yesu choma, Yesu choma, Yesu choma.
Santa
Amrisha kila roho ambayo iko ndani ya mwili huu, namwachilia sasa. Kila roho iliyo ndani ya mwili huu imekamata mpaka fahamu, wewe spirit na kuamrisha toka, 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 toka kwa mwili huu, toka kwa jina la Yesu, toka.
Elebrika Santa Fele Viva Manakaska Shatelia Masinta Lebradako Shatele Brika Santa
Natangaza amefunguliwa kuanzia sasa. Natangaza amefunguliwa. Natangaza amefunguliwa. Kwa damu ya Yesu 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 amefunguliwa. Uko huru kwa jina la Yesu.
Thank you, Abba Father.
Na upone kwa jina la Yesu.
Thank you, Masantaya Deredosha Telebrika Santaya. Fele Viva Radosha Lebrika Santaya Deredosha Teleba. We thank you, Abba Father, King of Glory. May your blood reign.
Kaa, tutaongea.
May your healing reign, King of Glory. Makaskashete.
Mwambie usikuwe na wasiwasi. Hakuna jambo limeshinda Mungu.
Swataya Derebashataya.
Usikuwe na wasiwasi.
Fele Viva Radabakasataya Shetele.
Kaa tu, atakuwa sawa. Niko sawa.
Sataya Deredosha Telebaka Sataya Makaskashatele. Harabakushkatele Makasitaya. Matole Bika Sataya.
Bwana Yesu apewe sifa. Vile nilivyokuwa ninakwambia ya kwamba usije ukafurahia anguko la mtu, hata kama ataanguka leo, kesho atasimama. Hata kama leo atapitia mateso, kesho atasimama. Hata kama leo analala njaa, kesho atasimama. Kesho atakuwa na vyakula. Hata kama leo hana pesa, usije ukamchekelea. Wewe msaidie, msitiri, maana kesho atakuwa msaada kwako. Mtu aseme amen.
Marakaskashatele.
Mika 7:7 mpaka 10. Mika 7:7 mpaka 10. Nataka kukimbia sababu ya masaa. Masaa yuko upande wetu. Mika 7:7 hadi 10. Mtu anisomee.
Thank you.
Amen.
Marakasoshetele Bikazantayanda. Efele Vivaradoshe Lebrika Maskasheta Varadabakosatelia.
Yes.
Thank you, Heavenly Father. Makazantaya.
Hey.
Mashataya.
Mm. Mm-hmm.
Atalisikia.
Mm.
Usifurahie juu yangu, ee adui wangu.
Hey. Hey.
Niangukapo nitasimama tena.
Hey. Hey.
Nikaapo gizani, Bwana, nikaapo gizani, Bwana
Hey. Hey.
Amina. Mtu aseme amen. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini mimi nitamtazamia Bwana, nitamngojea Mungu wa wokovu wangu. Mungu wangu atanisikia. Usifurahi juu yangu, adui yangu, maana hajasema ya kwamba rafiki yangu, anasema ya kwamba usifurahi juu yangu, adui yangu, usije ukafurahia, maana mimi ninamsubiri Bwana. Usifurahi juu yangu, adui yangu. Niangukapo nitasimama tena, nikaapo gizani Bwana atakuwa nuru kwangu. Ya kwamba kuna wakati mtu anafika katika majira ya giza, kuna wakati mtu anafika katika majira ya vilio, kuna wakati mtu anafika katika majira ya mateso, kuna wakati mtu anafika kwa majira ya magonjwa, kuna wakati mtu anafika kwa majira ya mateso. Hapo ndipo giza linakufunika na hapo ndipo adui zako wanaangalia wakianza kukusimanga na kukuchekelea. Lakini ashukuriwe Bwana Mwenyezi Mungu, anasema kwa maandiko ya kwamba nijapoanguka leo, ya kwamba nitasimama tena. E mwana Bwana ni nguzo yangu, e maana Bwana ni nuru yangu, e maana Bwana ni kibali changu, e maana Bwana ni mtetezi wangu. Hata katika magonjwa kesho nitapona, hata katika vilio kesho vilio vitakoma. E maana Bwana ni nuru yangu, maana Bwana ni ngome yangu, Bwana ni taa yangu. Hata katika vilio vyote Bwana yuko pamoja nami. Usifurahie, usifurahie ninapoanguka, usifurahie ninapojikwaa, usifurahie. Unapomwona ameteleza usifurahie, unapomwona amejikwaa usifurahie, maana Bwana ni nuru yake, maana Bwana ni mwangaza wake, maana Bwana ni kibali chake, maana Bwana atamkuza na kumwinua. Kama unanielewa sema amina. Bwana ni nuru yangu na ni ngome yangu. Bwana yuko na mimi katika mateso, Bwana yuko na mimi katika vilio. Nilipoingia na nilipokanyaga wakati wa njaa, haimaanishi Bwana alikuwa ameniwacha. Bwana alikuwa pamoja na mimi. Kuna kitu Bwana alikuwa ananifundisha na sasa nimeshakielewa. Kesho nitasimama tena. Kuna wakati sikuvaa, kuna wakati nilitamani kula, kuna wakati nilitamani kulipa kodi na sikuweza kulipa. Walikufungia mlango na walikuchekelea eti ya kwamba maisha ya Nairobi imekushinda. Waambie Bwana ni nuru yako. Bwana ni nuru yako. Wewe sio wa kushindwa, wewe sio wa kulegea, maana Bwana yuko na wewe. Bwana yuko na wewe. Natangaza juu yako, Bwana yuko na wewe katika mateso hayo. Bwana yuko na wewe katika vilio hivyo. Bwana yuko na wewe, hatakuachilia, ako pamoja na wewe, hatakuachilia, ako pamoja na wewe. Yeye ni ngome yako. Sema amen. Hey, utamwambia nini ukimwona? Utamwambia nini ukimwona? Nainama.
Tunainama, tunasujudu, Mungu ni.
Pandisha sauti, pandisha sauti. Hey, utamwambia nini ukimwona?
Utamwambia nini ukimwona?
Pandisha sauti. Utamwambia
Utamwambia nini ukimwona?
hey.
Tunainama, tunasujudu, Mungu ni mmoja tu.
Huyo ni adui yako, utakuwa unamuuliza ya kwamba wakati nimesimama leo, jana ulinichekelea nimeanguka, jana ulisema mimi ni mchungaji, lakini mchungaji msherati. Leo Bwana amenisimamisha. Utamwambia nini Bwana kwa sababu ulinichekelea? Utamwambia nini Bwana kwa sababu ulinikejeli? Utamwambia nini Bwana kwa sababu ulinionea wivu? Utamwambia nini Bwana? Utamwambia nini Bwana? Praise be to God. Bwana Yesu asifiwe. Hayo unayopitia hayajakuja kukumaliza, yamekuja kukutia nguvu, yamekuja kukushape. Hayo mateso unayoyaona leo, hilo anguko unaloliona leo, usilisujudie. Usije ukasujudia anguko hilo, usije ukasujudia mateso hayo, maana Bwana ni nuru yako. Hata kama uko kwa giza, Usije ukasujudia giza, jua kuna asubuhi, na asubuhi ikifika mwangaza utakuja. Asubuhi ikifika neema itaonekana. Asubuhi ikifika kibali kipya kitakuwepo. Asubuhi ikifika uponyaji utakuwepo. Asubuhi ikifika baraka zitakuwepo. Asubuhi ikifika utakuwa na upako mpya. Kama unanielewa sema haleluya. Mstari wa 9 anasema nitaivumilia ghadhabu ya Bwana. Kumaanisha kuna anguko lingine ambalo unaona mtu ameanguka, sio kwamba amemkosea Bwana, ni kwa sababu ni ghadhabu ya Bwana juu ya maisha yake. Na wewe ukaanza kumkejeli, na wewe ukaanza kumchekelea, na wewe ukamnyoshea vidole, kumbe na yeye alikuwa anavumilia, anavumilia ghadhabu ya Bwana. Bwana amemwambia hautakuwa mchungaji miaka 2, yeye anavumilia, lakini unamnyoshea vidole ukisema wengine walijiita wachungaji leo hawana makanisa, wengine walijiita waimbaji leo hawaimbi, kumbe yuko kwa ghadhabu ya Bwana. Bwana anamnyoosha, Bwana anamtengeneza, anavumilia ghadhabu ya Bwana. Baada ya kumaliza ghadhabu ya Bwana ataibuka akiwa mshindi, ataibuka na baraka, atainuka na kibali, ataibuka na upako, ataibuka na neema ambayo utaitamani, maana ulimkejeli, na ataibuka nayo. Kama unanielewa sema amina. Watakucheka leo, lakini hawajui ni nini unapitia. Hawajui kama ni anguko ama ni ghadhabu ya Bwana juu yako. Hawajui mengine ni magonjwa ambayo Bwana ameachilia juu yako ili ghadhabu yake iishe. Wakati ghadhabu ya Bwana itaisha, hao waliokuchekelea watakuja kukuuliza imekuwaje, utuonyeshe mahali ulienda. Ataivumilia ghadhabu ya Bwana. Anasema ataivumilia ghadhabu ya Bwana. Na mimi nikwambie, vumilia tu. Vumilia. Maana hata kama umeangalia umeona mambo yanakaa magumu, nakwambia wewe vumilia. Hata kama umeona yanakaa magumu na ukichunguza hauoni mahali ambapo umekosea Bwana, wewe vumilia. Kuna material ambayo Bwana anatengeneza kwako. Wakati mtu ataona hata hiyo material mita moja tu, ataitamani na ataipata, maana wewe umeipata kwa gharama kubwa, kwa kulipa ghadhabu, kwa kulipa neema hiyo uliipata kwa kuvumilia ghadhabu ya Bwana. Oh, haleluya. Kuna wakati unavumilia ghadhabu ya Bwana, sio kwa sababu ya kukumaliza, bali ni sababu ya kukuibua utoke ukiwa kitu cha thamani. Kuna wakati ungeimba uambie watu wainue mikono juu, ni watu wawili. In fact ni watoto wanainua mikono juu. Sasa wakaona umemalizika, wakaona ya kwamba umeisha. Ulikuwa ndani ya darasa la Bwana. Wakati utamaliza kuvumilia hayo mateso, wakati utamaliza kuvumilia ghadhabu ya Bwana, hata kabla hujaambia watu inua mikono juu, wenyewe watakuwa wanainua. Hautanielewa? Nasema ukimaliza ghadhabu ya Bwana, wakati utakuwa unakaribia tu kwa madhabahu, watu wenyewe wakisikia ilikuwa ni uende ubiri, wenyewe wameshajiandaa, wanataka kusikiza neno. Hata kama ilikuwa ni kuimba, wenyewe wanainua mikono juu, wako tayari kumsifu Bwana, kwa sababu neema mpya imeshuka juu yako, kwa sababu ya kuvumilia ghadhabu na mateso yaliyotokana na Bwana. Haleluya. Nimalizie hapa, niongeza na mstari mmoja tufunge chapter. Naenda kama mbio kama sijui nini, maana saa yetu imetupeleka. Anasema nitaivumilia ghadhabu ya Bwana kwa kuwa nimemwasi hata atakaponitetea teto langu na kunifanyia hukumu, atanileta nje kwenye nuru. Mtu ametoka kwa giza, sasa analetwa ndani ya nuru. Anasema nami nitaiona haki yake. Kuna wakati ambapo alikuwa ndani ya giza, hakuwa anaona haki ya Bwana, hakuwa anaona neema ya Bwana, hakuwa anaona kibali cha Bwana, lakini amesema atavumilia, atavumilia hayo mateso, atavumilia hivyo vilio, atavumilia hayo majonzi, lakini anasema ya kwamba atavumilia mpaka wakati Bwana atamtetea, mpaka wakati Juu yake anasema baada ya Bwana kufanya haki atamleta kwa nuru, atamleta kwa nuru. Inamaanisha wakati watu walikuwa wakuoni, walikuwa na kudharau, Baba amekuweka kwa nuru. Wenye watakuwa wanakuja wanakuuliza, jamani, wenye watakuwa wanakualika, hautakuwa unatafuta mialiko ya kuhubiri pasta, watakuwa wanakualika wenyewe. Unawaambia my diary imejaa, ningoje wakati fulani, maana wakati wa Bwana umefika, amekuweka kwa nuru. Nasema amekuweka kwa nuru, na hakuna siku nuru litatangamana na giza. Wamesema uko na kansa huwezi pona, lakini Bwana anasema unapona, maana ameiweka kwa nuru.
Haleluya.
Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Nitasimama kwenye mnara nione lile. Aha. Nitasimama. Hey. Umesimama? Umesimama kwa mnara? Unataka kuona lile atakalo litenda? Bwana Yesu apewe sifa. Anamaliza kwa mstari wa 10 kusema, hapa ndio kuna utamu sasa. Eti ndipo adui yangu ataliona jambo hilo. Ayaya, adui ataona jambo la Bwana amekuweka katika nuru, amekuondoa kwa giza, amekuleta katika nuru, amekuondoa kwa magonjwa, amekuweka kwa uponyaji, amekuondoa kwa vilio, amekuleta kwa furaha, amekuondoa kulala njaa, leo uko na ghala vimejaa, amekuondoa kwa uzembe wa kuomba, leo wewe ni prayer machine. Ndipo adui atakapoliona jambo hilo. Adui atakapoliona jambo hilo atafanyaje? Ati na aibu itamfunika yeye aliyeniambia, yuko wapi Bwana Mungu wako?
Amina.
Shame on you.
Amina.
Usiwaambie adui shame on you. Haleluya. Huyo mwenye anakutupia magonjwa mwambie shame on you. Huyo mwenye anaroga watoto wako mwambie shame on you. Bwana Yesu apewe sifa. Yule amekuchafulia jina na kuita Pastor Okoya, wanatuita wapasta wa sherati, ati wachungaji vijana hawawezi wakatuambia lolote. Waambie kesho inafika wakati nitakuwa kwa nuru, watakuulizanga na aibu yao, aibu yao itawafunika, aibu yao itawafunika wenyewe wakati wataona ukihubiri kwa TV.
Na itendeke.
Nasema wakati mtaanza kusikia yeye anahubiri huko kwa Citizen na mimi ninahubiri huko 47, ndio mtajua Bwana ametoa aibu na ameleta mwangaza. Sasa tutakuwa tukiuliza maadui, hapa ni wapi?
Amina.
Maana aibu yake itamfunika juu ya uso yake mwenyewe, ambaye alichekelea akisema, mnajiita wachungaji, Mungu wenu yuko wapi? Ati mke wa mchungaji, Mungu wako yuko wapi? Ipo siku utamwambia ndio huyu, na aibu itawafunika wenyewe. Watajiuliza wafunike wapi uso yao, watatamani ardhi wameze. Nasikia kusema kitu, nasikia kusema kitu. Huyo anti na huyo anko wenye wanatesa nyumba yako, wanatesa watoto wako, wamewasukumia majini ya kifafa, wamewasukumia majini ya kupagawa. Ninasema hivi na natangaza juu yako, itafika wakati Bwana atakuwa ametoa vitu hivyo, watakuja kukuuliza imekuwaje, na utakuwa unawaambia ni Mungu yule ambaye mlikuwa mnaniuliza yuko wapi. Watatamani kujizika, lakini dunia itakuwa tayari. Watatamani kukimbia, lakini miguu hazitaenda. Watatamani kufunika uso, lakini bado utawaambia ninawaona.
Amina.
Unajua hii wimbo hii? Ni Yesu amenitende. Si uimbe vizuri. Ni Yesu we. Ni Yesu. Si mtu ampiki wimbo aniambie. Tena mate, nani amesema?
Amenitendea. Ni Yesu amenitendea.
Yesu.
Ni Yesu amenitendea.
Watakuja kuuliza, utawaambia ni Yesu.
Watazama wenyewe.
Nakwambia watasema tulimroga, imekuwaje? Lakini utasema ni Yesu, ni Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Ati yeye aliyeniambia yuko wapi Bwana Mungu wako? Macho yangu yatamtazama sasa, atayakanyaga ama atakanyagwa kama matope ya njia kuu. Kumbe hawabaki tu, kumbe hawatabaki tu, bali Bwana atawafanya wakanyagwe kanyagwe kama matope ya njia kuu. Mwendo wazimu atayakanyaga, kichaa atayakanyaga, mlevi atakanyaga, msherati atakanyaga, maana ni matope yaliyo kwa njia kuu. Hata gari litakanyaga, aina ya Voxy itakanyaga, gari lingine aina ya Mazda itakanyaga, tutaenda kwa lori itakanyaga, V8 itakanyaga. Unanielewa kweli wewe? Huyo ambaye amekuchekelea leo, kesho atakuwa kama makapi. Kesho atakuwa kama makapi. Maana atakanyagwa kanyagwa. Kwa revelation nzuri inasema wakati alikusukumia akikuchekelea, yawezekana yeye alirekruti watu wengine 5 ama 10 wa kukuchekelea, lakini Bwana wakati atakuweka kwa nuru, wakati Bwana atakuweka kwa nuru, yeye sio kwamba utarekruti wewe, wewe hutarekruti mtu, bali mbingu na Bwana zitarekruti mpaka matope, mpaka barabara, mpaka nini, mpaka wendo wazimu, mpaka waganga na wachawi watakuwa wanampitia mpaka akuulize wapi ulienda wapi. Unanipata kweli? Mpe Yesu sadaka nzuri ya makofi. Ambia jirani na kusihi jirani yangu,
Nakusihi jirani,
badilika tu, usiwe mtesi wa mtu hata mmoja hivi.
badilika.
Amen. Maandiko yananiambia Daudi, nani huyo mwenye amenemiwa a man after what? Oh, kumbe mnajua hiyo. Lakini ukisoma historia ya Daudi ni nzuri. Ni nzuri. Ukimsoma Daudi vizuri ni mzuri. Ako zaidi ya mke, ako na wake zaidi ya mmoja. Lakini inafika siku anakaa juu ya nyumba yake, anaangalia, anasema ha, he, he, nileteeni. Wanamletea. Daudi anafanya alichokifanya. Ananyang'anya Uria kondoo yake tu, kondoo moja. Unanipata kweli? Kumbuka title yetu inasemaje? Eh? Yeah. Hata ikiwezekana ongeza hapo. Never and ever rejoice over my downfall. Daudi anamchukua mke wa Uria. Anamalizana na mke wa Uria. Anamwita Uria. Uria aende kwake ili kisingizio kipatikane. Uria ameshika sheria yao. Anasema wakati wa vita siruhusiwi kurudi kwa nyumba yangu mpaka wakati itamaliza vita. Mfalme anasema ni kwa sheria yangu nimekuamuru. Anasema mfalme, kwa hii sitavunja sheria hiyo. Siendi, sitaenda.
Mfalme anadhani Uria ameenda kwake, anaamka asubuhi anapata Uria amelala nje ya boma ya Daudi. Ai! Daudi anaangalia anasema, hapa nisipofanya mahesabu yangu vizuri, hapa nimefeli. Daudi anafanya mahesabu zake haraka, anasema kwa sababu amekataa kwenda kwake na kwa sababu anapenda vita, nendeni vita, mweke mbele auawe. Unajua ni makosa ya Daudi tunaiangalia. Amen. Wanarudi kwa vita, barua imetangulia, wamepatia komanda kule, kamanda anasoma, anachukua Uria, anamweka mbele kwa vita, Uria anauawa na kufa. Mke wake amebaki na Daudi mfalme. Jambo hili halikumpendeza Mungu, lakini Mungu hakusema na Daudi kwa jambo hilo, ila lilimchukiza Mungu. Wanakaa muda, wadadisi wanahistoria wanasema, wengine wanasema miezi 6, wengine wanasema kipindi cha mwaka moja, na wengine wanasema miaka 3. Mungu amenyamaza kwa ajili ya kosa hili. Inatokea siku Mungu anamtuma nabii Nathanieli ama Nathani, anaenda kwa mfalme, anaanza kumwongelesha kwa mafumbo. Wakati alimwongelesha kwa mafumbo, mfalme bila kukumbuka ni yeye alifanya, anasema yuko wapi mtu huyo? Kwa kingdom yangu hii, mtu wa aina hii anastahili kuuawa. Hawezi akawacha kondoo zake zote achukue kondoo ya mtu ambaye ni mtu mmoja na kondoo yake anaitegemea. Huyo anastahili kuuawa. Ukisoma maandiko inasema Nathanieli hakumficha, akamwambia mtu huyo ni wewe mfalme, ulimuua Uria ukachukua mke wake wakati ulikuwa na wake zingine. Ha, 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 ha. Hapa ndio utamu unakujia. Maana wengi walikuwa wameongea na hata wamezoea kuongea ya kwamba Daudi ni mfalme msherati. Huyu mtu hata kama anajiita ni mfalme, ni mfalme katili sana. Huyu sijui hata ningeweza ningehama, ningeenda huko kwingine, ningeweza ningetoka nchi hii niende nchi ile ingine, lakini sijui nifanyeje. Ni sawa tu, lakini huyu sio mfalme mzuri. Ambie jirani msamaha wa mtu. Nimesema ambie jirani msamaha wa mtu ni yeye na Mungu wake tu.
Msamaha wa mtu ni yeye na Mungu wake tu.
Haijalishi umeniona leo mimi ni msherati, haijalishi umeniona mimi leo sijui ninakaa namna gani. Ninapofika wakati au wakati utapofika wa mimi kumwomba Mungu msamaha, wewe hautajua, lakini utabaki kuninyoshea vidole. Ukisoma Samueli, nataka kumaliza na hiyo Samueli wa pili 12 mstari wa 13, lakini ukipata wakati wako soma kuanzia kule kwingine. Amen. Maandiko inasema Daudi baada ya kuelezwa mambo haya na Nathanieli, aliamua kumlilia Bwana, na Bwana akasema jambo juu ya Daudi, na jambo hili liko kwa mstari wa 13 inasema Daudi akamwambia Nathani, nimemfanyia Bwana dhambi. Nathani akamwambia Daudi, Bwana naye ameiondoa dhambi yako, hutakufa. Nasema maandiko ikamwambia, maana Daudi anamwambia Nathani ya kwamba mimi nimeshafanya dhambi mbele za Bwana, na alikuwa na hofu kwa sababu alitafakari na akajua ya kwamba ni yeye na jambo hili limeshamkuta, kwa hivyo ana otherwise, ikabidi asubmit. Akamwambia mtumishi wa Mungu Nathanieli ya kwamba mimi nimekosea Bwana, na wakati nimemkosea Bwana sijui kama atanisamehe, sijui kama atanirehemu. Lakini maandiko inasema wakati Daudi anasema namna hiyo, naye Nathanieli, neno la Bwana linashuka kwa kinywa chake, anaanza kumwambia Daudi ya kwamba Bwana amesema Amekusamehe dhambi hiyo. Ukiteremka mstari wa 14 unasikia Nathanieli akimwambia, lakini kuna pigo litakuja, na pigo hilo ni kwa ajili ya mtoto uliyezaa na Bathsheba.
Usifurahi juu yangu.
Niangukapo mimi nitasimama tena. Ikiwa niwapo gizani,
Ati hata ninapokaa gizani Bwana nini?
Bwana ni nuru yangu,
Hawezi kufanya nini?
Niacha
hawezi kuniacha Bwana,
Nifanyeje?
mimi niangamie.
mimi niangamie.
How I wish maneno haya yangekaa ndani ya kichwa cha Mkristo mmoja mwanaparadiso hii, ya kwamba haijalishi nitaona mabaya mangapi kwa watu, haijalishi nitaona wamefanya nini kitakuniudhi, mimi sitaingilia, maana yeye na Bwana wake wanajuana. Mimi sitaingilia hayo, ni yeye na Mungu wanajuana. Kama Bwana atampiga sawa, kama Bwana atamsamehe sawa, lakini ambacho mimi ninafanya ni kumwombea mazuri.
Wewe unaweza ombea adui yako mazuri? Eh? Nenda kuhubiri mahali. Wachungaji wakawa tu vile sisi tuko hapa paradiso. Wale kwanza walikuwa wengi, karibu 18. Alafu kuna jambo Mungu akanipa nikalihubiri. Baada ya hapo nikaona mmoja ananivuruta kando ananiuliza, nani amekwambia haya maneno? Muuliza nini? Hati hiki umekisema kiko tu hapo. Kuna mshirika hapo akisikia ni Pastor Okoye atahubiri, hakuji kanisani. Hayo ndio mambo yalikuwa si hapa. Yalikuwa yanafanyika kule ambapo nilihubiri. Sasa siwezi watajia majina ya wale maana muwajui. Wacha nitumie sisi tuko hapa.
Wakisikia ni zamu ya Pastor Jackson kuhubiri, hawakuji kabisa, na hata wanamnyima mpaka salamu ya mkono. Hapana, huyo hapana, siwezi
Salamiana naye.
Inamaanisha ndani ya moyo wako umejenga taswira ya kwamba mtu huyu ana ubaya fulani, na ubaya huu mimi siupendi, kwa hivyo sitamuombea, ni vyema nimhukumu, nimalizane na yeye.
Usifurahie juu yangu, napoanguka nitasimama tena. Mtu aseme amen.
Daudi akaomba Bwana msamaha, Bwana akaachilia msamaha kwake, lakini alisema msamaha unafuatana na adhabu juu yake. Adhabu yake ilikuwa yule mtoto waliyezaa na Bathsheba alikufa.
Wewe ukijaribu kuchunguza akili za Mungu utachanganyikiwa. Imagine kwa huyo Bathsheba huyo huyo ndio Solomoni anazaliwa mfalme mwenye hekima na akili mingi. Wake za Daudi wengi walikuwa, wengine walikuwa wapi? So huwezi chunguza akili za Mungu. Nimekuja kukuambia hata ukiniona ninaanguka, ama uone yule mwimbaji anaanguka, ama uone yule intercessor anaanguka, wewe mshike mkono kwa
kumwombea. Wako wengi wanazama katika hali ya magonjwa, sio kupenda kwao. Wewe unapaswa kufanya ni kumshika mkono kumwombea, usije ukamchekelea, maana kicheko hiki kitageuka kesho kitakuwa juu yako. Anguko lile aliloanguka nalo, kama ni la uzinzi, alianguka na mwanamke mmoja, na wewe ni mwanadada umemchekelea. Mungu atangojea umefika kwa ndoa, na wewe utapatikana na waume saba wa wenyewe. Sasa aibu itakufunika wewe. Jitahidi kila ambacho nakifanya kiwa kizuri cha kumpendeza Mungu. Na mtumishi wa Mungu ni mtumishi wa Mungu tu. Hata kama ni kama huyu mtoto ni mtumishi wa Mungu. Ndio maana anamwambia Yeremia katika kitabu cha Yeremia 1 pale mstari wa 10 mstari wa 4 ama wa 5 nalikujua, anamwambia nalikujua kabla haujawekwa kwa tumbo la mama yako, nalikutakasa ili uwe mtumishi wangu.
So who are you to judge?
Watu hao walimpa Isaya wakati mgumu, ikabidi Isaya anatembea mji kwa mji kama ako uchi wa mnyama akihubiri Injili, angalau wasikie, lakini hawakusikia.
Tumeimba, tumeomba sana, tumekufundisha sana. Usije ukamkejeli mtu. Kwa hiyo hali aliyoko ndani usije ukamkejeli.
Huyu ambaye leo unamuona ya kwamba si pastor ako na upako, kesho kwa sakoli yako ya wachungaji atabaki ni yeye ako na upako kuliko wengine unaona, na utamwendea. Utakuwa na aibu ya kumwendea, lakini itabidi umwendee.
Yes.
Wewe ambaye umedharauliwa kwa ajili ya kwenda worship experience mahali wanasema unaimbaga na sauti hazieleweki, kesho yako itafika, utatoka kwa giza, utawekwa kwa nuru, watakutafuta, maana wakitafuta mwingine waoni, itabaki ni wewe. Thamani yako anayejua ni Mungu tu, sio mimi na sio nani. Amen. Hebu tafakari wewe. Umewasimanga watu wangapi? Umewakejeli watu wangapi? Hebu tafakari. Kabla Bwana hajakutoa ndani ya aibu hiyo, kabla Bwana hajakutoa kwa mateso hayo, wewe umewasimanga wangapi? Wewe umewakejeli wangapi? Wewe umewadharau wangapi? Wewe umekuwa adui wa watu wangapi? Wewe ni mama, wewe ni msichana, hauna uzao, lakini au unasema hauna watoto, lakini kesho utaolewa, utakuwa na watoto. Umedharau watumishi wangapi wa Mungu? Na kama kesho Bwana ataweka kwa tumbo lako mbegu za utumishi peke yake, watoto wako wadharauliwa vile ulikuwa unadharau wa wengine, utasikiaje? Utasikiaje? Wakati wewe unafanya mambo ya ukorofi ukorofi leo, lakini unasahau uko na watoto. Hiyo ukorofi unafanyia wengine, what about Mungu alete mbegu hiyo kwa nyumba yako, watoto wako waanze ukorofi huo, utasikiaje? Tafakari hapo. Ni jambo la wewe kutafakari. Huyo mchawi ambaye anaroga maisha yako, endapo katika familia yake na Bwana ataamua huyu atakuwa mtumishi wangu ndani ya watoto wake, lakini kabla hajakuwa mtumishi nitamfanya awe mchawi, aroge baba yake, aroge mama yake, ndiye aokoke. Wakati utarogwa na uchawi wako utasikiaje? Saa zingine Mungu hahitaji kufanya mazuri ndiye atoe kitu kizuri. Anafanyanga mabaya ndiye atoe kitu kizuri. Wakati mwingine, si wakati wote. Na kama we kweli ni mchawi ama we ni mganga, unatesa maisha ya mtoto wa mtu, ikija itokee wako anateseka hivyo vile unatesa wa wengine, utasikia aje? How will you feel? How will you feel? How will you feel? Hebu ya tafakari hapo. Leo unaona wewe ni msichana, wewe unajiona ni kijana hujazaa, ama uko na mtoto hata hajafika miaka 2, 3, miaka 5, unasema wengine wanakuja na watoto kanisani wananuka sijui nini, kwani hawezi nunua nini? Wakati utafikisha watoto 5 utafanyaje? Hawatanuka? Tafakari tu. Shangazi anafurahia kukuroga wewe. Babu anafurahia kukumaliza. Lakini hakumaliza ndugu zake, hakumaliza watoto wake ambao ni baba zako na mama zako. Sasa anataka kukuangamiza wewe kwa sababu ameona unainuka na unaenda kuvunja barrier na protocol za ukoo wake. Sasa anataka kukumaliza ili usivunje hiyo barrier na hiyo protocol. What if aendelee kukuinukia na Bwana asababishe kitu yeye amezwe na wewe ubaki? Msalaba ndio
Asili ya mema,
nikatua mzigo wapo.
nina uzima, furaha daima, njooni tufurahini pake. At the cross,
Hebu tafakari.
Alafu ukiwa tu kwa hicho kiti, ambia Mungu kitu. Mimi nimemaliza, ambia Mungu kitu. Ukiwa tu hapo, ambia tu Mungu kitu. Kama umekejeli watu sana, ambia Mungu akusamehe. Kama umedharau mpaka watumishi wake, ambia Mungu akusamehe. Maana kesho hujui utazaa nani. Unaweza tamani mtoto wako akuwe prime minister, upate ni mbegu ya uchungaji inawaka ndani mwake kuliko prime minister. Na yeye apitie ambacho umepitisha watumishi wa Mungu. Wewe ndio umekuwa kwanza kuwasengenya, umekuwa kwanza kuwapaka matope, umekuwa kwanza mpaka unaposti kwa mitandao. Mwongeleshe Mungu wako tu kwa dakika moja. Mwongeleshe. Fungua tu moyo wako, mwongeleshe. Ongelesha Mungu, mwambie hiki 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 kikombe kikupendeze uniondolee. Mwambie tu Bwana.
Thank you, Jesus. Thank you, Abba Father. Thank you, Adonai. Thank you, Jehovah Nissi, for this great day.
Ongea tu na Mungu. Mwambie wewe ndio unajua safari ya maisha yako na unajua ni nini umekifanya. Ongea naye.
Thank you, Abba Father, for your grace. Lord, I ask for your favor. Marcus Kishatelia, Elebrika Sataya, Dedo Shatelebrika Sataya, Marcus Kashatelia, Radabakoshkatele Bakazata Baba.
Don't mind others. Just talk to your God. Talk to your God.
Bless your name, Lord, because you are
Kama ni mahali pa msamaha, mwambie Daddy, forgive me. As from today I'm going to make it.
Mfalme, naomba msamaha wako ewe Mfalme. Tuomba msamaha wako ewe Yesu. Naomba msamaha wako ewe Rabi, wacha nipate kuwa mdhambi. Asante Yesu, maana ni unaweza.
Ili ikitokea siku utaanguka, atakusimamisha vizuri na utasimama wima.
Sifa.
Utapendeza wanadamu na utapendeza Mungu. Rakabashantereburienta mazikiriboshikitayana rima zanta mashakatarianta ribo shikitarika yanta ramazanta masheketereborianta laba rika tarabo shikita. In Jesus name, ramazikaribo shikita. Mwambie Bwana, kuanzia leo usipatikane kwa kundi la adui ya mtu. Wewe usije ukawa adui ya mtu awaye yote. Mwambie Bwana, kuanzia leo tu akusaidie, usipatikane kwa kundi ambalo linaweza hesabika wewe ni adui ya mtu. Mwambie Bwana, ili wakati atataka kukusimamisha na hata maadui watakapokuangusha, yeye atakusimamisha wima, kwa sababu hujapatikana kwa uadui na mtu yeyote. Wewe ni mpenda amani, umetafuta amani kwa kila mtu. Hata kama walisema fulani na hata wakatoa proof, wewe hukusengenya na hukusema, uliendelea kumwombea na ukawa mtu ambaye Bwana alipokuwa anatafuta akapata wewe umesimama kwa pengo. Mwambie tu Bwana, mchana wa leo ninatamani nisiwe sababu ya mtu kuanguka, ninatamani nisiwe sababu ya mtu kulia, ninatamani nisiwe sababu ya mtu kuangamia, ninatamani nisiwe sababu ya mtu kulia kwa magonjwa, kulia kwa vilio. Ninatamani nisiwe sababu ya mtu kuangamia mahali popote kwa maisha yangu. Mwambie Bwana, wakati nataka tuombe na wewe, mwambie Bwana jambo hili kwa dakika moja. Mwambie tu Bwana, ninatamani niwe mtu ambaye atakupendeza, nisiwe mtu amejaa kinyongo, nisiwe mtu amejaa wivu, nisiwe mtu amejaa masengenyo, nisiwe mtu amejaa ubaya, nisiwe mtu amejaa ubatili, nisiwe wa masengenyo, nisiwe mtu wa kuandaa vikao, nisiwe na influence mbaya, niwe na influence ya kukupendeza wewe, niwe na influence ya kukubariki wewe, niwe na influence ya kubariki watu wako, niwe na influence ya kuinua watu wako kwa jina la Yesu. Ongea na Bwana kwa dakika moja.
Yes.
Oh, haleluya.
Oh.
Nataka tuombe.
Inamisha kichwa chako tu.
Yesu.
Leo tuliambiwa ni ibada ya kipekee, kwa hivyo vitu vinafanyika tofauti tu.
Oh.
Baba yetu na Mungu wetu uishiye milele, nasema ni asante kwa ajili ya neno lako mchana wa leo. Ni neno la uvuvio ndani ya mioyo zetu na ni neno la kutukumbusha Bwana ya kwamba tunapoona mtu ameanguka, si kwamba amepigwa na adui, bali Bwana hata mengine yanatokana na wewe ili ukapata kumuimarisha. Basi Bwana tusaidie na usaidie watoto wako hawa, yeyote watakutana naye kwa maisha yao, hata kama ameanguka anakaa namna gani, watajifunza kumfunga majeraha na kumwombea mazuri katika jina la Yesu. Asante Mfalme, maana ibada hii imekuwa ibada ya utakaso na kubariki mioyo za watu. Jina lako litukuzwe na liabudiwe. Naombea kila mmoja amani juu yake, kibali juu yake, baraka juu yake, ulinzi juu yake katika jina la Yesu Kristo. Asante Mfalme, tunapomaliza mwezi wa sita, tunapoanza mwezi wa saba, tuanze tukiwa watu ambao wanakupendeza wewe. Tusiishi maisha ya kiovyo, bali tuishi maisha ya kukupendeza. Asante Mfalme, tumejifunza leo, hatutachekelea yeyote atakayekuwa ameanguka katika eneo lolote katika maisha. Asante Mfalme, maana unapendeza. Utainua vizazi vyetu, utawajenga, utawabariki. Asante maana umetenda. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Mungu awabariki sana.
Ukamuinue na ukapate kufuta aibu aina yoyote katika maisha yake, aibu iliyoletwa na shetani katika maisha yake, Baba unaenda kuifuta katika jina la Yesu. Asante, maana huu ni mwanzo mpya. Hii ni alama mpya ambayo Bwana unamupa. Asante, chanzo hiki kitakuwa chanzo cha baraka kwa jina la Yesu Kristo nakuombea.
Amen. Come on, let us appreciate Pastor Jackson. Before I hand over to our secretary, I have some certificates.